Nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa aliyofanya, uwekezaji kubwa kwenye hospitali zetu hizi za kikanda, za mikoa, hata za wilaya. Hapa tumejionea wagonjwa wote majeruhi wamepata matibabu vizuri sana. Tumekuwa na mkurugenzi hapa, tumetembelea, tumeona kila mmoja anakiri kwamba amepokelewa vizuri sana, lakini pia huduma za afya vizuri sana. Kwa hiyo nipongeze Rais kwa hatua kubwa ya kuboresha huduma za afya katika hospitali zetu. Lakini pia nipongeze Waziri wa Afya kwa kazi kubwa anayofanya pia kusimamia sekta hii ya afya. Wote ni mashahidi, tumetembelea humu ndani, tumeona jinsi ambavyo hospitali imeboresha mazingira yenyewe ya hospitali, lakini pia na jinsi ambavyo wanapata matibabu. Na lingine kubwa, baada ya kwa sababu ni ajali imetokea, niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote. Jambo la ajali ni jambo la kushirikiana wote wa Tanzania. Kushirikiana kwa pande, kuna jukumu la kila mmoja. Liko jukumu la watumiaji wa barabara kwa maana ya madereva pamoja na watembea kwa miguu, waendesha pikipiki na kadhalika. Wote wito wangu kwao na maagizo au maelekezo ya serikali ni kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani ikiwemo alama zilizowekwa, lakini pamoja na vile vidhibiti mwendo kwa maana ile speed limit ambazo zimewekwa na wenzetu upande wa barabara, kuhakikisha kwamba wote wanazingatia hizo alama za barabarani ili kuepuka ajali ambazo sio za lazima.
Leo tarehe 7 mwezi wa 6 tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani pamoja na ujumbe wake ambaye amekuja kuwatembelea majeruhi wa ajali ya juzi, na tunashukuru kwamba amepita amewaona, lakini na sisi tumemweleza juu ya changamoto ambazo tunakutana nazo na hasa ajali nyingi ambazo zinakuwa zinatokea kila siku, kwa mfano upande wa bodaboda, kwamba pamoja na hii ajali ya basi na lori, lakini pia kuna ajali nyingi, na ambapo tunashukuru kwamba amelitazama hili na kusema kwamba wataendelea kuweka msisitizo katika kupambana na hizi ajali ili kusudi tupunguze majeruhi ambayo tunaendelea kupokea na kuleta gharama kubwa kwa serikali katika kuwahudumia. Lakini pia tunamshukuru kwa kuja, lakini pia tunatumia fursa hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza wananchi ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kuwasaidia hawa majeruhi kuwafikisha hospitali. Lakini kipekee sana tunawashukuru sana sana watumishi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kwa umoja wao bila kujali idara, lakini wakiongozwa na wenzetu wa huduma ya dharura na magonjwa ya dharura na ajali, jinsi ambavyo walifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya wapendwa wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tunapenda kutumia fursa hii kushukuru sana kwa ushirikiano huu na kuomba kwamba tuendelee. Na majeruhi wanaendelea vizuri. Kwa mfano leo katika wale 13 waliokuwa wamelazwa, wawili wameweza kuruhusiwa. Matarajio yetu ni kwamba kesho wataendelea kuruhusiwa wengine na wote wataendelea kupata nafuu. Asante sana.